Asubuhi ilianza kama siku nyingine yoyote katika shule ile ya sekondari. Wanafunzi walikuwa wakiingia kupitia lango, wakicheka, wakiongea na kubeba vitabu vyao. Kila kitu kilionekana kuwa cha kawaida. Lakini nyuma ya shule, mahali ambapo wanafunzi wachache huenda, kulikuwa na kitu tofauti. Kundi la wasichana waliovaa sare nyeupe walikuwa wamekaa kwenye duara kamili juu ya nyasi. Vichwa vyao vilikuwa vimeinamishwa kidogo, sauti zao zikiwa za chini na zenye mpangilio, wakinong'ona maneno ambayo hakuna mwingine angeweza kuelewa. Katikati yao aliketi Zuri, mtulivu, kimya na mwenye mamlaka. Upepo baridi ulipita katika uwanja ule. Zuri waliinua kichwa chake polepole. Alihisi. "Yuko hapa," alinong'ona. Wakati huo huo, gari la kifahari lilisimama mbele ya lango la shule. Amina alishuka. Alirekebisha sare yake na kuangalia mazingira yake mapya. Kila kitu kilionekana kawaida, lakini moyoni mwake hakikuhisi hivyo. Alipochukua hatua moja mbele, maumivu makali yalipita kichwani mwake. Maono yake yakafifia. Kwa sekunde chache aliona moto angani, vivuli vikizunguka kwenye duara na alama ya ajabu inayong'aa. Kisha yote yakatoweka. Amina alisimama ghafla. "Hii ilikuwa nini?" alinong'ona. Alipoendelea kutembea ndani ya shule, wavulana wawili walimzuia njia. Walionekana wakubwa, wenye kujiamini, wenye vitisho. Walianza kumdhihaki, wakimsogelea kwa dharau. Amina alijaribu kuwapuuza, lakini mmoja wao alimsukuma kidogo, na ghafla upepo ulibadilika. Ulikuwa mkali zaidi. Mmoja wa wale wavulana alinyamaza. Macho yake yalipanuka kwa hofu alipomtazama Amina. Kwa muda mfupi, macho ya Amina yaliong'aa. Mvulana yule alirudi nyuma kwa oga. "Huyu si wa kawaida," alinong'ona. Kabla hali haijazidi, sauti ya mwalimu ilisikika. Wavulana wale walikimbia haraka, kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini tayari kitu kilikuwa kimebadilika. Kutoka mbali katika uwanja wa shule, Zuri alikuwa akimtazama, na hakuwa peke yake. Wasichana waliokuwa nyuma yake walisimama kimya, macho yao yakiwa yamemlenga Amina. Zuri alitabasamu. Baadaye siku hiyo, Amina hakuweza kuondoa hisia kwamba alikuwa akiangaliwa. Kila alipokwenda, wanafunzi walinong'ona, wengine walimtazama, wengine walimkwepa kabisa. Kisha akawaona tena, wasichana wale wale wamesimama pamoja, kimya. Zuri alisogea mbele, alimuita Amina kwa jina lake. Huo ndio ulikuwa wakati wa kwanza Amina kuhisi hofu ya kweli, kwa sababu hakuwahi kumwambia mtu jina lake. Zuri aliongea kwa utulivu, karibu kwa upole, lakini maneno yake yalikuwa na uzito. "Tumekuwa tukikusubiri." Amina hakuelewa, lakini ndani kabisa kuna kitu kilijibu. Usiku huo Amina hakuweza kulala. Minong'ono ilirudi. Mwanzoni ilikuwa hafifu, kisha ikawa kubwa. "Njoo, njoo kwetu." Alikaa kitandani, moyo wake ukidunda kwa kasi. Sauti ile ilihisi kuwa karibu sana, kana kwamba iko ndani yake. Akiwa amevutwa na nguvu asiyoelewa, Amina alitoka nje na kuelekea nyuma ya shule, uwanjani, mahali pale pale. Hewa ilikuwa nzito zaidi sasa, na ndipo alipowaona. Wasichana walikuwa wamesimama kwenye duara tena, lakini safari hii ilikuwa tofauti. Sauti zao zilikuwa kubwa, zenye nguvu zaidi. Na katikati, moto. Sio moto wa kawaida. Ulikuwa unasogea bila kuchoma chochote. Ulikuwa kama una uhai. Amina alirudi nyuma kwa hofu, lakini Zuri aligeuka, kana kwamba alikuwa akimsubiri. "Umefika," Zuri alisema kwa upole. Amina alijaribu kukimbia, lakini hakuweza. Mwili wake ulikataa kusonga. Zuri alisogea polepole, macho yake yakimwangalia Amina moja kwa moja. "Huelewi bado," alisema, "lakini utaelewa." Amina alitikisa kichwa. "Mimi si kama nyinyi." Zuri alitabasamu, kisha akanyosha mkono na kugusa paji la uso wa Amina. Kila kitu kilibadilika. Mwanga mkali ulitokea, alama ikaonekana, iking'aa, ikiwaka, ikiwa hai. Amina alipiga kelele huku maono yakimjia kwa nguvu. Nguvu, giza, moto, sauti, vyote kwa pamoja. Wasichana waliokuwa karibu walitikisika kwa mshangao, wengine walitabasamu. Zuri alibaki mtulivu. "Ni kweli," alisema. "Wewe ni mmoja wetu." Siku iliyofuatayo hakuna kitu kilikuwa cha kawaida tena. Wanafunzi walinong'ona zaidi, Wengine walidai kuona mambo ya ajabu, wengine walimkwepa Amina kabisa. Wavulana wale wawili walijaribu kuwaonya wengine, lakini hakuna aliyewaamini kikamilifu. Hata hivyo, hofu ilikuwa inaenea, na Amina aliihisi ndani yake. Nguvu ilikuwa inakuwa. Akitaka.